Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu ameweza kumjibu shabiki ambaye ameweza kumwagia sifa nyingi sana. Zuchu ujumbe huo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Shabiki huyo ambaye ameweza kumwagia sifa nyingi sana, Zuchu amekuja na kuibuka na hivi. Shabiki huyo aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, hebu acha tunukuu. Zuchu hajajichubua, hajaweka kalio la plastiki, hajachora tattoo, havuti shisha wala kunywa pombe. True definition ya wife material. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika shabiki huyo akimwagia sifa nyingi sana Zuhura. Lakini Zuchu yeye amekuja kumjibu shabiki huyo na mashabiki wengine ambao waliendelea kuandika maoni yao mengi sana. Aliandika ujumbe huu hapa Zuchu akiwajibu akisema kwamba tatizo kanakula nauli hapo tu nikipaweza ndoa ninayo, akaweka emoji za kucheka sana. Yaani akiweza swala la kutokula nauli za watu, basi Zuchu ndoa anayo. Yaani Zuchu ana sifa nyingi sana za kuwa wife material, lakini anakuambia kwamba sifa ambayo inamwangusha mpaka sasa hivi asiwe na ndoa basi ni kula nauli za watu. Moja kati ya jibu ambalo ameweza kulijibu Zuchu baada ya shabiki yake kumwagia sifa nyingi sana. Lakini mashabiki na wenyewe waliendelea kuandika maoni yao baada ya ujumbe huu wa Zuchu akiwajibu mashabiki zake baada ya kumwagia sifa nyingi sana kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wana sifa ya kuitwa waifu material. Sasa huyu hapa alikuja akaeka emoji za kucheka tu akasema Zuchu majibu yako hayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo caption ya sifa nyingi za Zuchu nafikiria aliiandika yeye mwenyewe, kwamba huo ujumbe ambao sisi tunasema ni ujumbe wa shabiki wa Zuhura huenda Zuchu aliuandika yeye mwenyewe. Hapa yeye akaja kaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana, hivyo unavyomuona ni kwa sababu anamiliki pesa. Angekuwa kijijini anakata kuni ingekuweje? Acheni kumjaza maneno kuhusu kipaji, hana mpinzani. Kuhusu uzuri akaweka emoji za kucheka, ni uongo kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akaweka emoji za kushangaa, wewe kila mtu ana choice yake, yani ana machaguo yake. Kwa hiyo hizo sifa umezitaja pengine ndo wife material, yani kwa hizo sifa ambazo umezitaja kwamba hajajichubua, hajaweka plastic surgery, sijui havuti shisha wala kunywa pombe, huenda wenye sifa hizo ndio wife material. Mdau huyo alikuwa anamaanisha hivyo. Kulikoni hao ambao wanawaoa, kwani wameona muonekano wao wa nje, na kama mwanaume wasingekuwa ni wife material basi wasingekuwa wanawaoa hao wavuta shisha. Huenda huyo mvuta shisha ndo ana sifa za kuwa wife material. Kila mtu ana machaguo yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na watupia tu nje, kwa kuwa yeye nafikiria anapendelea sana hayo mambo ambayo umeyataja hapo. Sidhani, sifikirii, lakini one day yes, One day yes tutamkuta anavifanya hivyo vitu. Huenda kuna siku tutamkuta Zuhura anapiga shisha na kunywa pombe, ameweka plastic surgery na mambo mengine. Mdau huyu hapa yeye akaja akauliza akasema, kwani wife material ndo material ya kutengeneza mke au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lilikuwa ni suala la muda kumkubali Zuchu na mambo yake, kwamba lilikuwa ni suala la muda tu kumkubali Zuchu pamoja na mambo yake. Mdau huyu hapa akaja akasema kwamba wife material inatengenezwa na mume mwenyewe. Akaweka emoji za kucheka. Kama anavuta shisha, anakunywa pombe, anafaa apate mwenzake wa kufanana naye hivyo hivyo, kwamba mvuta shisha, mnywa pombe napaswa apate mwanaume au mwanamke wa kufanana naye hivyo hivyo. Ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuandika maoni yao baada tu ya Zuhura kudai ya kwamba Ni miongoni mwa wanawake ambao ni wife material na amewajibu mashabiki zake, na mashabiki mbalimbali wameendelea kuandika kile ambacho wao wanakiamini. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.